Hello, habari, mimi naitwa Dr. Merry, mimi ni mtabibu wa tiba asili na mitishamba. Karibu sana na kuomba subscribe chaneli hii ili usipitwe na vipindi na madarasa ambayo nafundisha hapa. Utakuwa unapata taarifa zangu pale ambapo napotoa video, basi na wewe unaweza kupata taarifa kwamba nimetoa video mpya ili uweze kujifunza. Chaneli hii haibagui, uwe Muislamu uwe Mkristo, dini yoyote haichagui, haibagui. Kwa hivyo mnakaribishwa watu wote, yoyote yule ambao unaweza kuangalia video hii na kukaribisha sana sana sana. Naendelea na madarasa yangu. Leo nitakufundisha namna ya kutumia mchekea. Huu unaoona ni mchekea wenyewe, mchekea original, mchekea ukiwa ni mteke umechanua kama unavyoyaona maua yake. Haya maua yanatengeneza mbegu. Mbegu yake ni mbegu ambayo iko kama maua ya star, inakuwa kama nyota. Kwa hivyo huu mmea una sifa nzuri sana sana katika masuala ya kufurahiwa. Nitakuelezea namna ya kufurahiwa na huu mmea ukiutumia kiroho. Sifa ya huu mmea kiroho, tunautumia kwa ajili ya kupendwa na watu, kufurahiwa. Ukitumia huu mmea ndani ya mwezi mzima, ukiwa unautumia mmea, iwe ni kuoga, iwe ni kujifusha, iwe ni kuchoma, yani popote unavyohitaji kuutumia, vyovyote unavyotaka kuutumia huu mmea, utakupa matokeo mazuri. Watu watakufurahia, watu watakuwa hawana kinyongo na wewe. Kila unapopita unafurahiwa, kila unapoenda watu wanakuchekea, wanakufurahia. Kwa hivyo huu mmea sifa yake ya kwanza ni unafurahiwa sehemu yoyote, kwenye biashara, kazini, kwenye vikundi, popote unapopita wewe ni mtu wa kufurahiwa na watu. Mtu akuona anakusalimia, anakuchekea, anakupa habari nzuri. Kwa hivyo tumia huu mmea wa mchekea au mcheka ili uweze kufurahiwa na watu. Matumizi ya huu mmea wa mchekea, utaweza kuchuma majani yake kama unavyoyaona hayo mabichi, ukaenda kutumia yakiwa mabichi ni sawa. Aidha ukachukua haya majani yakiwa mabichi ukaenda kuyakausha upate unga wake, ukatengeneza unga wake ni sawa. Unaweza ukachukua mizizi ya huu mmea ukachimba hii mizizi, ukachukua mizizi tu labda na majani ukaenda nayo ukaandaa kwa jinsi unavyoweza. Sana sana tunapenda kuandaa mizizi ya mchekea. Mchekea tunaandaa mizizi, unaikausha, unatoa magamba yake, alafu hayo magamba yake ndio unautwanga. Ukisha utwanga magamba yake unaanika, unakuja kuutumia kwenye kujifusha, kwa ajili ya kuchanganya na mafuta, ni wewe kuchoma kwenye biashara, kuchoma kulikuwa unajifukiza, kuchanganya na miti mingine kama mliliwa na mpapatiko. Kwa hivyo ni wewe namna ya kuandaa jinsi unavyohitaji. Kwa hivyo kama utahitaji kujifukiza, hakikisha huu mmea ukiwa mbichi ndo mzuri. Utachemsha, utaweka mpapatiko, utaweka mliliwa, utaweka chumvi ya mawe. Utachemsha kwenye chungu au sufuria kubwa, utachukua shuka utajifukiza. Kabla kujifukiza, utatia nia yako, utaomba kwa ajili ya kufunguliwa vifungo na kila kitu, kusafisha nyota, kufungua milango ya mafanikio, kufungua afya na kufungua kila kitu. Kwa hivyo unafungua milango yako ya kheri, unafungua neema na baraka kwenye maisha yako, unajifukiza. Unajifukiza ndani ya wiki moja. Kwa hivyo utakuwa unaandaa haya majani, utakuwa unayaandaa. Ukishamaliza unaenda kuyatupa jalalani, hayana kazi. Kwa hiyo unaweza ukajifukiza siku 3, yakishaisha, ukiona yakishabadilika rangi, yameharibika, unaenda unayatupa. Utatafuta tena mti mwingine utauandaa kama nilivyokuelekeza, utautumia ndani ya wiki 2 au wiki moja. Kama una nafasi nzuri ni wiki 2. Kama unaona nafasi hauna, basi jitahidi hata wiki moja uweze kuutengeneza na kuutumia huu mmea wa mchekea. Na pia kama ukitaka kuukausha ni hivyo hivyo kama nilivyokuelekeza, utakuwa unaukausha, Unapata unga wake unaweka kwenye kopo kwa ajili ya matumizi ya kuchoma, kuoga au kujifusha. Utakuwa unaweka, unatia nia yako, unaweka, unajifusha, unaomba kufungua mafanikio yako, kufungua neema na baraka kwenye maisha yako na kutoa energy mbaya, nishati mbaya unaifukuza, unakaribisha nishati nzuri. Hizo ndo faida za mchekea katika matumizi ya kusafisha nyota na kutengeneza mvuto. Kwa hiyo kwa wale ambao uko mbali au huwezi kuupata huu mmea, basi utaupata. Mimi ninao na utengeneza kila siku na upo mwingi sana. Kama uko mkoani, uko nje ya nchi, huu mmea utaupata. Wasiliana na mimi kwa kutumia namba alama kujumlisha 255 787 23 20 81. Hiyo ndo namba yangu ya WhatsApp. Utaweza kunipigia kawaida au unaweza kunitumia ujumbe WhatsApp. Basi nikutakie siku njema na karibu sana